Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mtu yoyote atakayechukua jukumu namna alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka Madina mpaka Quba kuwapatanisha watu. Ikiwa mimi na wewe twajua mtu au watu walioteta, mume na mke ukawapatanisha, mandugu wawili ukafanya waelewane, marafiki waliokatana ukawaleta pamoja, thawabu yako ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Mwenyezi Mungu asema hakuna khairi katika watu maneno yao wanayozungumza na kunena, isipokuwa yule mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuamrisha sadaka. Mimi sina, msaidie. Waamrisha sadaka, msaidie. Au waamrisha mema, wakati wa swala umefika, twenda msikitini, umeamrisha mema. Au islahin baina nnas, ukawa ni mwenye kuwapatanisha watu waliokosana, ukafanya waelewane, warudiane. Mwenyezi Mungu asema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llah, na yule atakayefanya hivyo akawa ni mwenye kufanya haya mambo matatu kwa kutafuta radhi za Allah peke yake, hataki kusifiwa, hataki dunia, ataka radhi za Allah peke yake. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llah, Mwenyezi Mungu asema mwahidi, wa'dun min Allah fasawfa nu'tihi ajran adhima. Mwenyezi Mungu asema nitampatia malipo makubwa. Ahibati fillah, kuwapatanisha watu na kufanya sulh ni thawabu kubwa na ni daraja ya juu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Sikizeni hadithi alladhi akhrajahu Abu Daud an Abi Darda radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala ala ukhbirukum bi afdal min darajati as-salati was-siyami was-sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, je, nisiwaeleze daraja ya juu zaidi kuliko mtu anayeswali salatu nafila, mtu anayeswali tahajjud na qiyamul layl? Je, nisiwaambieni mtu gani amemshinda daraja? Wasiyami, na mtu ambaye anayefunga Jumatatu na Alhamisi na yaumi Arafa. Wasadaqa, mtu anayetoa sadaka, anayejenga msikiti, anayesaidia mayatima. Je, nisiwaambieni ni nani amewashinda daraja? Qalu bala ya Rasul Allah, tuambie ni nani aliyewashinda daraja? Qala sallallahu alayhi wasallam, islahu dhat albayn, kuwapatanisha watu na kuwafanya watu warudiane, waelewane, wasikizane baada ya wao kuteta. Hii ndo daraja ya juu kuliko mtu anayeswali usiku tahajjud, daraja ya juu kuliko mtu ambaye anayefunga Jumatatu na Alhamisi, daraja ya juu kuliko mtu anayetoa sadaka na kusaidia. Ahibati fillah, daraja hii hauipati hivi hivi, lazima ujitolee mhanga, kwa sababu unapochukua jukumu ya kuwapatanisha watu utalaumiwa, utaambiwa huyu amempendelea huyu. Sasa wewe kwa sababu ya kuogopa lawama hutaki kuwapatanisha, thawabu kubwa ya kupita. Ahibati fillah, ikiwa wataka kutoa sadaka lakini siku hiyo hauna sadaka wala pesa ya kutoa, toa sadaka kwa kuwapatanisha watu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo mwanadamu yuko nayo lazima tolee sadaka. Kila yaumin tatlu'u fihi shams, kila siku jua inapotoka Mwenyezi Mungu amekupatia viungo ambapo imekuwa ni sahali kwako kusimama, kukaa, kutembea, kukimbia. Hii lazima utole sadaka. Kila yaumin tatlu'u fihi shams, kila siku lazima utole sadaka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ikiwa hauna kitu katika mfuko, Basi asema ya'dulu baina nnasi sadaqa, ukiwa ni mwenye kuwapatanisha watu, hiyo inakubalika ni sadaka ya siku hiyo. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha tuwapatanishe watu katika kitabu chake. Waumini wanapoteta wakawa ni wenye kupigana, amri kutoka Mwenyezi Mungu tuwapatanishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa kundi wawili waumini watakuwa ni wenye kuteta na kupigana mpaka damu ikamwaika, wapatanisheni. Si katika waumini peke yake, bali hata katika familia zetu. Wangapi tunaojua katika familia zetu au jamaa zetu, mume na mke wameteta, bado kidogo tu talaka itoke, nyumba ivunjike. Mwenyezi Mungu atuambia tuingilie kati. Mwenyezi Mungu asema fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Mwenyezi Mungu asema ikiwa imebakia kidogo nyumba kubomoka, msikubali. Atokezee mtu kutoka upande wa mume, atokezee watu kutoka upande wa mke, wakae wawe ni wenye kutatua hizo shida, wajue shida iko wapi, kwa nini hawa wateta kila siku. Wawe ni wenye kuwapatanisha ili nyumba isivunjike.